EsmaPlatnumz ni miongoni mwa watumiaji wa mtandao wa Instagram ambao wana experience nzuri na mbaya sometimes, kwa sababu kuna muda amekuwa akishambuliwa sana mtandaoni na yeye mwenyewe of course ameshayazoea haya maisha. So kumshambulia ama kumtukana sio jambo geni wala jipya sana kwake. Na by the way amekuwa ni mtu ambaye kama akitukana anaweza kukujibu hapo hapo, huwaga hawezi kukaa kimya kabisa. Sasa ameposti screenshot ambayo inaonyesha maneno kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Hiki ni kitabu ambacho kinatumika na waumini wa dini ya Kikristo. Sasa hii ni mistari ambayo inasomeka kwamba God says I will save those who love me, kwa maana kwamba Mungu anasema nitawasaidia wote ambao wananipenda, and I will protect those who acknowledge me as Lord, na nitawalinda wale wote ambao wananikiri ama kunitambua mimi kama Mungu. When they call me I will answer them, kwa maana kwamba pale ambapo wataniita nitaitika. When they are in trouble I will be with them, kwa maana kwamba wakiwa katika matatizo nitakuwa pamoja nao. I will rescue them and honor them, nitawaokoa na kuwaheshimisha. I will reward them with long life, I will save them, kwa maana kwamba nitawapa zawadi ya maisha marefu na nitawaokoa. Na baada ya kuweka hiyo screenshot kwenye caption akaandika kwamba God says when they are in trouble I will be with them, kwa maana kwamba Mungu anasema wakiwa katika matatizo nitakuwa pamoja nao. Sasa Esma anaandika ujumbe huu kipindi ambapo tayari tunafahamu watu wengi sasa hivi wako majumbani, hawatoki nje. Wanaotoka kwenda kazini wachache sana, lakini asilimia kubwa ya watu wengi wametulia majumbani kutokana na janga la kidunia la kirusi ambacho kinaendelea kupoteza maisha ya watu wengi. So wengi ili kujikinga wameona ni bora kubaki nyumbani na kuendelea kuchukua tahadhari kwa ajili ya usalama wa afya zao, au sio? Sasa Esma anaandika ujumbe huu kwenye kipindi hiki, na hii ni kama kuwapa moyo watu ambao wanamfollow na kumfuatilia kwamba Mungu anasema pale ambapo watakuwa na matatizo nitakuwa pamoja nao. Na unafahamu kama taifa tupo katika janga hili, tunaungana na nchi zingine zote duniani. So Esma hapa anajaribu kuwapa imani watu wasivunjike moyo, wasikate tamaa, kwa sababu kama Mungu yuko pamoja nasi basi hakuna lolote lile ambalo litashindikana. Sasa kilichofuata kwenye comments hapo, unafahamu maisha kama nilivyokuambia EsmaPlatnumz mtandaoni ni yamezoeleka kwamba ni mtu fulani ambaye mambo mengi, makashikashi mengi sana. Ukikumtukana atakujibu, ukiandika lolote baya atakujibu kwa ubaya. Lakini amejitahidi sana kucontrol hasira zake ambazo siku zote tunafahamu anakuwa nazo mtandaoni. Na wengi ambao walikuja hapa kutaka kumkejeli, wengine wakistaajabu kuona inakuwaje leo Esma anaandika maneno haya matakatifu. Ni kitu ambacho kimewashangaza wengi kutokana pengine na maisha ambayo amekuwa akiyaishi siku zote. So wanaona kwamba kuna kwa mfano kuna wengine wameandika kwamba kweli hili janga la hiki kirusi limekuja kubadilisha watu wengi sana, hata wewe unaandika maneno kama haya, sitaki kuamini macho yangu. Mwingine ameandika kwamba Yuda na vitu vingine kama hivyo, wakimaanisha kwamba unafahamu Esma ni jina ambalo anatumia la Yuda. So wanashangaa kuona Yuda naye ameingia katika kupreach ama kuhubiri neno la Mungu.
Unajua watu wanavyokuona mitandaoni, kila mtu anakuwa na mawazo yake kuhusu wewe. Sasa nadhani kwa asilimia kubwa watu wanamchukulia Esma kama hivyo Yuda nini, na pengine labda wanahisi hana hofu ya Mungu, unaona, kwa sababu ya janga hili, baada ya kupost kitu kama hicho. So kuna wengine ambao wanahisi labda kwa sababu tu ya huu ugonjwa ndio maana ameandika mahubiri kama hayo, lakini mara nyingi maisha ya mtandaoni hauwezi kumjua mtu kama yeye ni mcha Mungu au sio mcha Mungu. Mimi nimependa post yake, unajua ukiangalia ni kitu kizuri sana, ukisoma ule ujumbe unatia moyo vile vile. Kwa hiyo nadhani ni ile hali tu ya watu kutokumjua mtu vizuri kupitia maisha mtandaoni. Hauwezi kumuelewa mtu kiundani kama ana hofu na Mungu au hana hofu na Mungu. Kwa hiyo kwa Esma nadhani wengi wanamchukulia hivyo, yani kwamba unajua Yuda nini, wengi wamekuwa wakimshambulia sana kama unavyosema mtandaoni, lakini kila mtu anakuwa na uhuru wa kuandika chochote kile. Umeona, unapokuwa unaposti kitu, kila mtu anaweza akapost akacomment ambacho anahisi ni bora kuandika katika post yako. So ni maoni tu ya watu, na kila mtu ana uhuru wa kutumia mtandao vile ambavyo anapenda kuandika.
Sawa, sasa kuna huyu mmoja amekuja kumwandikia hapa Esma, akaandika tu, afadhali hili janga limekuja Bongo. Naona Mayuda, afadhali hili janga limekuja Bongo. Maana afadhali hili janga limekuja Bongo, Mayuda wameanza kuhubiri injili Instagram, wakati wa mwisho kila kinywa kitakiri kuwa Yesu ni Bwana. And then Esma akaja akamjibu huyu shabiki kwa kuandika tu, nimeokoka mwenzangu, akaweka na emoji fulani hivi kama za kuhuzunika fulani. Mwingine akaandika, chezea janga hili wewe, nataka dress za vitenge, unatuma nje ya nchi? Esma akamjibu, natuma kama kawaida. Unaona? Au mwingine akaja kuandika kwamba sitaki kuamini macho yangu kama Yuda umefikia point hii, kweli Hili janga limejua kutunyoosha. Sema tu Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha. So asilimia kubwa ya comments nyingi za watu hapa wanastaajabu kuona kwamba Esma anaweza kufanya kitu kama hiki. Wanashindwa kuelewa kwamba nje na mitandao pengine naye na maisha yake, unafahamu ni Muislamu anafanya ibada na vitu vingine kama hivyo. Na wengi hapa wanamkejeli tu kuonekana kwamba hili janga limeweza kumnyosha, limemtengeneza kweli kweli.
Unamwona sio mtu wa Mungu. Yeah, of course kwamba ni janga zito. Kwa hiyo mtu kuomba kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ndugu zake kwa kipindi hichi sio kitu kibaya. Umeona, hakuna ambaye anabisha kwamba hili ni janga kubwa, janga la kidunia. Umeona, kwa hiyo kila mtu kwa imani yake akiamua kumuomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya janga hili sio kitu kibaya. Nadhani sio peke yake Esma, watu wengi janga hili limewakumbusha kwamba kuna Mungu, watu wana wasiwasi, watu wanaomba. Kwa hiyo ni kawaida kwa janga hili kila mtu kumfuata Mungu na kwenda kuomba mbele za Mungu ni kawaida tu.
Sawa, hakikisha kwamba unajilinda mwenyewe, lakini mlinde ndugu, jamaa na rafiki yako kwa kufuata taratibu zote ambazo zinashauriwa na wataalamu wa afya. Tumia sanitizer, lakini vile vile nawa mikono yako na maji safi na sabuni, maji ambayo yanatiririka. And then epuka sana kusalimiana ama kugusana gusana na watu. Ukifanya hivyo basi utakuwa umeweza kujikinga wewe, lakini umemkinga rafiki yako pamoja na ndugu yako ama jamaa yako. Au sio? Ona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.